Praise the name of the living God. Hallelujah. Sometimes it will come with the sermons that we receive in the altar. The other day, I was sharing with you about discerning new seasons. How can I discern ya kwamba majira haya ambayo nimekuwa, haya majira yamefika mwisho na Mungu anataka nisonge mbele. And the Lord really visited us in the service. But sometimes utakuta ya kwamba watu wanapokea ujumbe, lakini baada ya kupokea ujumbe wanabaki vile vile, hakuna hatua inachukuliwa. Praise the name of the living God. Ha? Kwa hivyo neno linakuja linapita. Bwana asifiwe sana. And I was able to listen even to some of the prophecies ambazo zilikuwa zinatoka hapa asubuhi wakati wa maombi, na unakuta ya kwamba kuna vile Mungu anaweza kuwa anatuzungumzia na wengine wanachukulia ni kawaida. Ha? Leo asubuhi kuna that prophetic word. Wengine unakuta ya kwamba God is concerned, wanaenda kunywa katika visima ambavyo vimekufa. Sisi sio kanisa ambalo linafunga watu, tunapatia watu uhuru, enda mahali unataka, lakini hata unapoenda, sometimes God is concerned ya kwamba kule tunaenda ni kifo tunapata cha kuua ndoa, cha kuua biashara, cha kuua maisha yetu ya kiroho. Unakuta ya kwamba ulikuwa unaomba sana, sasa hata ni kama umekinai maombi, hata umefundishwa kupiga maombi, kwa sababu inategemea unakunywa wapi. Ukikunywa kifo, maisha yako ya kiroho yanaanza kufa. Many a times we may be receiving the word of God, but the question is, are we responding? Wiki hii tumekuwa na retreat ya wachungaji, a whole day, na mazungumzo yetu ni vile ambavyo tunaweza kuwasaidia na kuwa bora zaidi katika kazi ambayo tunayofanya. But one of our greatest concern ambayo tulikuwa nayo ni wakati washirika ambao tuko na wao, wale ambao Mungu ametupatia kuwa disciple, they are not receiving the word. So unakuta, I remember kama juzi tulikuwa tumesema tutakuwa na maombi, and the foundation of the message was Jehovah Rapha. And we said we are going to do 3 days for purposely for healing, so that God can turn our bitter situation into sweet. But the response was very bad. Praise the name of the living God. Lakini bado utakuta ya kwamba watu wengi wanakuja na shida katika ofisi. But when the instruction of the word comes, there is no response. Huh? So unakuta mtu amekuja, mwingine anataka deliverance, atolewe mapepo. Ha? Sasa mapepo imekuwa ni kama mtu akiumwa na jino vile unaenda kwa daktari, unaenda kung'olewa meno. Ya? Unajua jino likiuma unaenda kwa daktari unamwambia jino ifanye nini? Sasa kazi ya wachungaji imekuwa ni mtu akisikia anasumbuliwa na pepo, kazi yetu ni kung'oa hiyo pepo ambayo inasumbua huyo mtu. Bwana asifiwe sana. Lakini haujui ya kwamba kabla hii pepo haijakuja kukusumbua, maybe there was a flame of fire in your life that was put off. And when that flame of fire was put off, because the same way there is no fly, hakuna inzi inaweza kutua kwa stove ikiwaka. The same way adui hawezi kaa kwa maisha yako kama kuna moto. So ndio adui aanze kukusumbua, kitu cha kwanza ambacho huwa anazima ni moto. Moto wa maombi unazimwa, moto wa neno unazimwa, moto wa utakatifu unazimwa. Baadaye sasa unaanza kuteswa polepole, mambo yanaanza kuharibika. Na hapo ndio mtu anaanza kutafuta maombi right, left, center, lakini haangalii what is the diagnosis, what is the genesis of my problem. Hii shida ilianza kunipata wapi? Baadaye uone ya kwamba kuna mambo ulikuwa unafanya na uliyaacha, na wakati uliyaacha polepole, basi adui sasa amepata nafasi ya kwamba anaweza kutorment maisha yako vile anavyotaka.
Na baada ya wewe kuelewa ya kwamba I'm supposed to go back to that place, praise the name of the living God, where the flame of the fire of God was burning in my life and the enemy could not torment me. Unasema sasa, nikiombewa hapa pengine sijapata majibu, wacha niende huku na kule nitafute majibu. Lakini lile neno ambalo unapatiwa kama prescription haujaweza kulichukua na kulifanyisha kazi, na ndiyo neno ambalo linabeba uhuru wako. Praise the name of the living God. So you find that people don't want to participate katika kupata majibu ya changamoto zao. Wanataka tu mchungaji ahusike na zile changamoto bila wao kuhusika. I think there is a time we shared here about the church ambayo iko kule Korea ya Yonggi Cho, one of the biggest church in the world, ambayo they have a prayer mountain. And one of the way they use to help members to sort out their problem ni ukija na shida, anakupatia, anakuambia hii shida yako, enda mlimani siku 7. Bwana asifiwe sana. Unaenda siku 7 unaomba, then unakuja unaombewa. Ukikaakaa unasema ile shida haijakuja, unaambiwa sasa enda 14. Praise the name of the living God. Na mnapelekana hivyo mpaka shida yako inagui. I think there was one time, sio kitambo sana, I think a few months, one of our members mwenye alisimama hapa anaitwa Joram, akiwa anatoa from security, akiwa anatoa ushuhuda vile Mungu alimponya from a chronic disease, na akakuja na makaratasi ya daktari na akasema moyo wangu ulikuwa hivi, hii ndio ilikuwa ripoti na sasa hii ndio ripoti. Lakini kama ulimsikiza, hakusema apostle alikuja tu akamwekelea mkono akapona. Alisema apostle alinielekeza vile nitakavyoomba. Nikamwambia tunaingia prayer festival, Joram, si uombe. Praise the name of the living God. And even by the time shida yake iliisha, sio maombi alikuja kuombewa, ni kufuata tu instruction. Na aliporudi hospitali shida yake ikawa imekwi. Praise the name of the living God. So unakuta ya kwamba watu wengi hawataki kuhusika katika kutafuta suluhisho, katika kutafuta majibu ya shida zao. Praise the name of the living God. Unaweza kama juzi, yeah, this week, it could be, yeah, I think the day before yesterday, nilikuwa naongea na mtu mmoja, one of our members ambaye ako kule US. You know, we have a lot of people in the church without walls. And nilipokuwa ninaongea na yeye, tulipokuwa tunamaliza kuongea na simu, na akaniambia tunangojea prayer festival ya next week ya kuombea the mountain of business. So there are people who are already waiting anxiously and they are prepared. Na wengine watakuambia every message that is being preached here. But you may find a member ambaye ako tu hapa na anaweza kuwa hata hapa mstari wa mbele na hajui hata next week kuna prayer festival. Hata hana habari. Praise the name of the living God. Ha? Na wengine hata kama ako na habari hana hata mpango ya vile atakavyohusika. Yeah? Lakini yote koro ikiitwa hapa ya kuwekelewa mkono, atakwambia apostle, kwanza nipake mafuta, wacha mkono peke yake. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lakini unapomwelekeza, ha? Jina Bwana ipewe sifa. You know, like those days of prayer, kuna nilikuja hapa Morning Glory. Wakati mwingi nikikuja Morning Glory naombea kule juu. Nikaangalia, nikaona response mpaka nikasema, hey, I think sometimes you just need to preach to people and you mind your own business. Bwana asifiwe sana. Ha? Because you can be offended. Unaweza kukwazika kwa sababu unaelekeza watu na unasikia ni vile Mungu anakuelekeza,